Yeah, mi kitu kimoja naweza ambia mademu wako hapa Kenya. Not everything is all about money. Unaweza kuwa wewe umependa tu msee hivyo na wewe msee maybe atakuja kuwork hard in future atakuwa na maisha poa. No, kitu cha kwanza mi sibagui. Mi mwenyewe black, mi ni dark, yeah, I appreciate hiyo color ni yangu.
Hello, hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you find where you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Ha, sasa niko na msanii manze. So amazing guy here, anachapa ngoma za aina ya trap. Vipi lakini?
Poa poa sana.
Uko fresh?
Yeah, niko poa mimi.
Hebu uelezee wana Van TV Media, je, majina zako kamili ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Tony Mnyoki, lakini la usanii wananiita Bwax G for life, yani Bwax G. Yeah.
Tony Box. Bwax G.
Yeah.
Bwax G for life. Hii jina Bwax G for life. Hmm? Ilianza namna gani mpaka ukajipata unajiita Bwax G for life?
Yeah, Bwax G for life ni jina nimepewa na best yangu fulani wa shuleni. Alikuja akaniambia Bwax ni kitu kubwa, so wewe ukifikiria kufanya kitu kubwa unaweza endelea na hiyo jina. Na mimi nikaona hii jina pia ni poa. Sasa nikajiongezea tu G hapo, nikaona nijiite Bwax G. But hii kitu ni kubwa na ina come through. Kwa hiyo tutaona tu.
Na ni mwaka gani? Kwa sababu kuna msee anaweza kuwa pale nje aulizie huyu Mr. Tony sasa ni Bwax G for life alianza mziki.
Yeah, mi mziki nilianza kitambo but kurekodi ngoma nilianza hapo 2020. Na bado naamini bado safari ya mziki yangu iko ndefu na nita continue kupush mpaka siku ile nitakuja kutoka. Yeah.
Pale mtandaoni ama pale kwenye nini yako, YouTube channel yako ama nini, ama tuseme projects ngapi zenye Bwax G for life ametoa?
Yeah, kwa sasa niko na project mingi sijatoa but zenye zimetoka ni nne. You can go YouTube uende ucheki Bwax G hapo utazipata hizo nne, but saa zingine zina come. Yeah.
Tungependa utuimbie tu ka freestyle ka ngoma moja ka Bwax G for life ndani ya Van TV Media.
Okay. Mboka ni mboka, still twaroweka, mbogi ni kubwa, nduli ndo jina, broka rado stoko ya min. Tunaishi place ya mwezi, ishi kitu najua ni trap. Juzi nilipata habari, nini chafu alibwagwa kwa nini? Fuck, cops ali make wrong decision amini. Woo, phase 1, phase 2, kiki inagonga, who's that man alisnitch kwa mtoka. Be careful what you talk nani, nobody likes when you talk the truth. Box ndo jina na wanangu wa nduli, tumechill gado, block boys kama double trouble, plan A before.
Hata usimalizie, ndo maanake wase, in case kama unataka usikize hii ngoma manze, nenda pale kwa Bwax G official, isn't it? Bwax G official uweze kupata more than songs zenye ziko zaidi kuliko hii yenye ametuimbia hapa ki free style. Je, Bwax G for life, nini ilikufanya wewe kusema nataka nifanye mambo na traps na kuna mambo na gospel, kuna kizazi kipya manzee, venye kizazi kipya kinawaka moto hivi, watu wanatengeza pesa huko, ulifanyaje ama wewe ulifikiria vipi ukasema acha mimi niimbe hizi ngoma za aina ya hip hop?
Yeah, trap hiyo nilipata tu naweza cause nikicheki ni kitu iko kwa damu, sasa nikaona tu nifanye, na naamini pia naweza ipush mbali zaidi hapa nikipata uwezo, kwa sababu sasa hii bado niko chini, lakini hii trap yenye nafanya iko kwa damu. Yeah, na appreciate sana.
Na ni msanii gani mwenye alikomenta pale kwenye hip hop pake ukajiingiza mzima mzima kwenye hip hop hapa nchini Kenya?
Yeah, nchini Kenya hapa ni Khaligraph Jones.
Wow.
Yeye ametoka tu pia chini. Ukienda pia pale kuna Boutross by the sijui hiyo background yake, but pia anakamse tu pia ame work hard. Yeah, sasa mimi tu ni mamenta wangu hawa wasi wawili. Yeah.
Na outside 254.
Outside 254 ukienda majuu kuna Lil Wayne, that guy man ako very superpower in rapping. Na pia Quavo kama mnamtambua. Yeah.
Raundi mimi nikisema nataka nikupatie at least tuseme milioni 2 hivi.
Yeah.
Nikuambie nataka nikufungulie studio. Wachana mambo na hip hop. Hmm? Imba gospel pale. Uburudishe wasee wa Kristo. Eh? Unaweza kubaliana na mimi ama?
Da, kwa hiyo siwezi mazee. But saa Wakiona ni fiti wanaweza nipea hiyo ganji, alafu mi ni change cause mi naamini mziki ni kama tuseme ni kama somo watu wanafunzwa, ni lesson twapeana huko, ni mafunzo twapeana, but saa mi nikiamini mi napeana ile idea yangu. Sasa siwezi tu kurupuka nimepata do ni change ile style naimba. Yeah, mi siwezi.
Sasa BWAX G for life. Eh? Kando na ngoma, kando na kuburudishia wasee huko, huwa anadili na nini?
Yeah, kwa mimi kando na mziki, mi kitu kubwa kwanza nafanya mnafaa mjue ni mziki. Ile kitu ingine mi hufanya ni hizi biashara zingine tu ndogo ndogo ili nijikidhi mahitaji yangu. Yeah.
Oho. Sasa tuseme BWAX G for life, kuna pale mrembo, kuna mtoto pale, hata na venye nikiangalia hivi kwenye Van TV Media naona kuna mrembo anakudokezea macho, anaulizana, je, BWAX G for life is he engaged ama yuko single?
Ah, kwa sasa hiyo swali ni complicated but nitaijibu next time. Yeah.
Swali iko complicated. Unajua most of the time tukiona mtu anasema complicated, hapo tutasema labda ni team Mafisi. Are you in that category of team Mafisi?
Ah, no, iko complicated but hata tu tuongee next time hiyo issue ya relationship.
So guys, hapo Van TV Media mwenyewe amesema swali ya kuwa engaged ama kuwa nini in a relationship tuiwachie hapo. Kuna mahali nilidekua dekua, kuna mahali nilitazama nikaona BWAX G for life anamcrashia Lucy Smile. Isn't it true? Na nini ilifanya BWAX G for life akapendezwa sana na huyo dem kuliko mdem zingine zote hapa nchini Kenya?
Yeah, mi kitu kimoja naweza ambia mademu wako hapa Kenya. Not everything is all about money. Unaweza kuwa wewe umependa tu msee hivyo na wewe msee maybe atakuja kuwork hard in future atakuwa na maisha poa. Na tukicheki tu Lucy Smile alikuwa influencer TikTok, but for now anafanya kitu kubwa plus inafanya watu wengine wamekuwa motivated na kitu yake. Sasa mimi nimemcrushia huyu dem juu ya bidii yake. Yeah. Bidii, alafu pia na ukiangalia anakuaga somehow anakujaga every time na kitu mpya. That's what I like about her. Yeah.
Ukuona ule weupe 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 ukakuzingua hivi, ukasema wale mablaki wakae kando.
No, kitu cha kwanza mi sibagui. Mi mwenyewe black, mi ni dark, yeah, I appreciate hiyo color ni yangu, na pia wale mademu wengine msijaribu kuambwa na mtu. Hii color ni tamu by the way. Know how to maintain it na utaipenda. Kitu ingine pia naweza waambia mademu wengine, usione tu eti life is all about money. Hii maisha inataka akili. Unaweza kuwa na pesa na una raha. Na cheki. Sasa ukikuwa tu, yani tafuta tu furaha yako. Uache kutafuta kitu unajua itakucost miaka inakuja. Unacheki mademu sasa wanafanya plastic surgery, but hii issue hatutaiongea sasa hii. Yeah, kuna mademu wako hapo nje wanafanya surgery ili wajiweke fresh, but unasahau hiyo ukizeeka sasa utakaaje? Love yourself guys, man. Yeah.
Mwaka ndo huu 2023. Mafans wa BWAX G for life wana expect nini from you?
Yeah, this year is very tough to me. Kwanza kusema ukweli, we expect much, but for now nita relax kidogo kwa sababu kuna issue kiasi ya kifedha bado sijapata vile project zangu zinatakana ziachiwe, but as soon as possible nikipata ganji nitazipush na mtaona makubwa from me. Yeah.
Alafu ene collabo nini BWAX G for life ametuplania?
Collabos are so many, lakini without any money siwezi make it. Unacheki? Sasa nikipata tu uwezo, nipate mtu atanisupport hii career yangu ya music, then mi nita appreciate na nitapenda hiyo kitu anafanya. Yeah.
So guys, nenda kwenye YouTube channel ya BWAX G for life na at least tumsupport. Manze, vijana sasa wanachipuka sana hii area ya Changamwe kwanza Mombasa. Nenda kwenye YouTube channel yake manze na umsupport na mambo yatakuwa fresh zaidi. Kando na YouTube channel, unaweza tuelezea Wale watazamaji wetu pale Van TV Media wanaweza kupata wapi kama BWAX G for life?
Yeah, first YouTube BWAX G. Tukienda IG BWAX G, ukienda Facebook BWAX G. Share love na mimi nita appreciate guys.
Remember, if you've not subscribed to this channel, subscribe to the channel and turn on the notification bell, and let us meet in the next video, guys. Bye bye.
Appreciate you.